Change.
Haman Kamariki, KTN.
Na tuangazie masuala ya uchaguzi sasa. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imejipata ikitembea kwenye kamba nyembamba kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ikilazimika kupunguza bajeti yake, kuzindua upya zoezi la usajili wa wapiga kura wapya. Kufuatia hali hii, IEBC imeonya bunge kwamba huenda hakutakuwa na muda wa kushughulikia mipaka ya maeneo bunge. Hali hii huenda ikasukuma taifa kwenye kile kinachotajwa kuwa mzozo wa kikatiba. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Grace Ng'ang'a na taarifa zaidi.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imelazimika kupunguza bajeti yake ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa asilimia 4.5.
GDP decline, every MD was actually requested to reduce the budget by 4.5%. So also we suffered that, and our budget was reduced from 61.7 to 57.3.
Katika bajeti iliyorekebishwa, shilingi bilioni 8 zimetengwa usajili wa wapiga kura, shilingi bilioni 7 kwa uboreshaji na utengenezaji wa vifaa vya KIEMS, shilingi bilioni 5.9 kwa masanduku ya kura na vifaa vingine vya uchaguzi, shilingi bilioni 4.1 kwa usafiri na shilingi bilioni 3.9 za kutoa mafunzo kwa wafanyikazi wa IEBC. Vyombo vya habari na matangazo vimepangiwa shilingi bilioni 1.4 huku shilingi bilioni 1 zikitengwa huduma za kisheria. Kupunguzwa kwa bajeti kunazidisha changamoto. Mafunzo, teknolojia na usafirishaji yanahitaji rasilimali kubwa na mgao mdogo unaweza kuilazimisha IEBC kuvuta uwezo wake hadi kikomo. Kando na kupunguzwa kwa mgao wa fedha, IEBC inakabiliwa na utata mkubwa wa kikatiba. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon alilazimika kuelezea kamati ya bunge mwelekeo kuhusu ugavi wa mipaka ya maeneo bunge, ikizingatiwa kwamba muda tayari umepita kikatiba.
We've seen almost like 12 constituencies at risk of losing the constituencies. We need to balance this and tell us exactly when are you planning to have the boundary review exercise.
What are you planning to do in between? Because now you are silent, because now that you are properly constituted, you are not telling us whether you have gone back to court or not.
What is the worst that can happen in case you are not able to do this thing before the election?
Ethekon alikiri kuwa kwa kuzingatia muda uliopo, huenda isiwezekane kukamilisha zoezi hilo kabla ya mwaka 2027.
Is it practical given the timelines? Can we get resources? Are we prepared? So we need close to minimum 2 to 3 years to undertake this fairly technical and actually also emotional exercise, because we are required by law, the law that you just
Hali iliyo ni kwamba IEBC inakabiliwa na changamoto tatu kwa wakati mmoja, ikiwa na rasilimali chache, ongezeko la idadi ya wapiga kura na mikwamo kwa kisheria kuhusu mipaka. Jinsi hali hii itakavyotatuliwa itaamua sio tu uhalali wa uchaguzi wa mwaka 2027 bali pia udhibiti wa mfumo wa uchaguzi wa Kenya kwa miaka ijayo. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.